And here we are, lifting our hands to you.
Mwanafunzi huwa anajisomea neno la Mungu, na kujisomea Biblia ni rahisi, lakini inahitaji discipline.
Here we are, giving you thanks for all you
Kwa nini ujisomee neno la Bwana?
as we pray
Kwa sababu ukisikia neno la Mungu lina uwezo wa kukupatia hekima, hekima ya maisha, hekima ya kuokoka, na tena maisha yako utakuta ya kwamba yanabadilika.
and worship your holy name. You are here,
The word of God is sweet as honey.
dwelling within our praise.
Hatutumikii Mungu ambaye ni kipofu, tunatumikia Mungu ambaye anaona.
For every answered
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na wa pili inasema ya kwamba dunia hii ni ya Bwana na watu wote na vitu zote ambazo ziko ndani ni mali yake.
for always being for love that hears us when
Na kwa hivyo he is concerned na affairs za ulimwengu huu.
for arms that lift us when we fall.
Anajua mambo yote ambayo yanatendeka. You can pray about anything you want at any time, at any place.
Oh, you have always been right beside us, leading us along the way.
Mungu huwa anasikiliza maombi yako. Hapo ndio nguvu ya Mkristo iko. Ukinyamazishwa kwenye maombi, ujue umekwisha wewe. Hata kama unasema nimeokoka, endelea kuomba, Mungu ataendelea kusikiliza.
You made it through
Ukinyamaza, Mungu naye atakosa kitu ya kujibu ama kitu ya kusikiliza.
because of you. And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we praise and worship your holy
Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja wetu.
you are here,
Asante kwa sababu ya kutegea mahali pale. Asante kwa sababu ya kuwa na wakati wa kulisikiza neno la Mungu.
dwelling within our praise.
Nataka kukuahidi kubarikiwa, nataka kukuahidi kuinuliwa, nataka kukuahidi kupata tumaini kupitia neno la Mungu.
For days we cannot see,
Neno la Mungu liko na nguvu la kubadilisha kila hali katika maisha ya mwanadamu.
for all that's yet to be,
Ubarikiwe sana katika jina la Yesu.
the trials we may have to face, when we'll be leaning on your grace, oh yes, it will be your strength.
Amen.
Najikakamua kuongea habari ya sadaka, giving, tithes, offerings, na zaka tofauti tofauti. Sababu ya kuongea habari ya matoleo ni kwa sababu ninaposoma Bible ninaona kila kitu Mungu anafanya, anafanya on the basis of sacrifices. Nataka tu uangalie Biblia mahali popote. Hakuna mahali katika Bible Mungu hakufanya kupitia masadaka. Hata hii wokovu ambao tuko nayo, even this salvation ambao tunajivunia, inaitwa wokovu maana Mungu alitoa. Sadaka ilitolewa, inaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo Bible yote ni sadaka. Na of course ninajua area hii ya sadaka imetumiwa vibaya, wahubiri wametumia vibaya, washirika wametumia vibaya, na kwa hivyo ni sensitive area na inafanya tupigwe sana. Tunasema hiyo kanisa ni sadaka tu, hiyo kanisa ni offerings peke yake. Tafadhali ujue hakuna kitu kitafanyika kwako kizuri bila sadaka. Hakuna. Hata vile umekuja hapa kanisani, I want to tell you ni offering. Si ungejifunika tu pale nyumbani ukae. Sio TV ulikosa, sio nyumba ulikosa, sio chakula umekosa ili uje hapa. Ni sadaka umejitoa, na maisha yako lazima ibarikiwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo biblically tukiangalia Bible, hata Waisraeli wenyewe ambao ni mfano mzuri, ni kama maisha yao yote walikuwa wanafanya kazi na wanatoa sadaka. Hakuna kitu kingine. Kila siku kulikuwa na sadaka zinatolewa. Na usome Bible inasema taa, mishumaa ya kanisa, taa za kanisa isizimwe. Walikuwa wanaongeza mafuta kila asubuhi, kila jioni, kila asubuhi, kila jioni. Hiyo sio kumaanisha maombi, inamaanisha walikuwa watu wa sadaka. Amen. Mchana kuna sadaka zake, usiku kuna sadaka zake, kila wiki kuna sadaka, kila mwezi kuna sadaka. Kuna sadaka hata walikuwa wanatoa mara moja kwa mwezi, na wao walibarikiwa sana. Nchi hiyo ni nchi iliyobarikiwa hata sasa tunapoongea. Mahali Mwisraeli, unaona kama sasa Mwisraeli akija hapa, aje hapa Murang'a, ataona vitu zingine sisi hatujaona miaka yote. Wako na jicho la baraka ambalo Mungu anawaangalia nalo, na wao ni watu wa masadaka. Naomba uwe hivyo katika jina la Yesu. Uwe mtu wa kujitoa masadaka na utakosa kuona baraka za Bwana.
Katika maisha yako. So kuna sadaka za aina mbili ambazo nitazungumza, lakini leo nitaongea tu moja. Kuna sadaka zinaitwa free will offering, za kujitakia. Hakuna mtu amekusukumia, lakini ukaamua ya kwamba utazitoa, na ziko nyingi kwenye Biblia. Utakuta ya kwamba walikuwa wanatoa nafaka, grain, wanatoa za dhambi, wanatoa sadaka, ziko kama 8 free will offerings za kawaida tu. Lakini kuna sadaka ya aina ya pili ambayo ningependa kuzungumzia siku ya leo, alafu niwaoneshe kile sadaka inafanya kupigania maisha yako, na nikuoneshe hatari za kucheza na sadaka. Sadaka ya aina ya pili inaitwa demanded offering, commanded. Mungu anakuamurisha utoe. Najua watu wengi hatufikiri kwa hiyo njia, lakini ningependa tuone hizi dakika niko nazo, habari ya kujitolea. Na tunapozungumza habari ya demanded or commanded offerings, ni kitu Mungu anakuamurisha utoe. Haleluya. Mungu akikuamurisha utoe, sio kwa sababu anataka nyama. Hapana. Ni kwa sababu anataka kuinua maisha yako. Sio kuna kitu ambacho anataka. By the way, hata hizi sadaka zote zikitolewa, nyingi walikuwa wanakula. Isipokuwa ile inaitwa burnt offering. Zingine walikuwa wanakula. Kuna tithe Waisraeli walikuwa wanatoa mara moja kwa mwaka. Unajua watu wanajua ile tithe moja huwa tunatoa ya kanisa. Kuna tithe za aina tatu. Tithe, na unajua sasa sisi tukiongea habari ya tithe ile tu ya kuleta kanisani, ya kusimamia wahubiri, watu wanaona ni kama ni kitu kubwa sana wanafanya. Waisraeli walikuwa na tithe tatu. Moja ilikuwa ya makuhani, hiyo ingine ilikuwa ya strangers na masikini na wajane. Ya tatu ilikuwa sadaka wanaleta wanakula. Inaitwa festival tithe. Wanaikula pamoja. Hey, wana celebrate. Wanakula na jamii zao. Na ni Mungu ameitisha, lakini ni wao wanakula. Nataka nikuambie chochote Mungu atademand kwako, faida itakuwa ni yako. Itakuwa ni wewe Mungu anataka kubariki. Sasa wacha niwaoneshe sehemu tatu katika Bible, saa hii mbili, alafu nikimalizia nitawaonesha ingine moja ambapo zinaitwa commanded. Genesis 15, go there, alafu nitasema mambo machache. Genesis 15, mnajua kile kilitendeka pale. Kabla ya Genesis 15, Genesis 12, Mungu amezungumza na Abraham akamwambia atoke kwao na atamfanya baraka, atambariki. Hiyo ni Genesis 12 verses 1 to 3. Na akamuongelesha baraka 7 ambazo ziko pale. Alafu baraka moja ambayo alimwahidi ni baraka ya nchi, land. Akamwambia panda, wakati waliseparate na Lutu, panda juu ya mlima na uangalie east and west and north and south. Hiyo nchi yote utakayoiona nitakupatia. Angalia tu mstari wa 7, Genesis verse 15, chapter 15 verse 7. And he said to him, I am the Lord. Anamhakikishia, mimi ni Bwana. Sina mchezo. I am the Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land to possess. Mimi niye Bwana. Nilikutoa huko kwa Wakaldayo, nikakuleta kwenye nchi hii umekanyanga, na itakuwa yako. But he said, kasema, ni Abraham anajibu, O Lord God, how am I to know that I shall possess it? Swali mzuri. Nitajuaje hii nchi itakuwa yangu? Anytime Mungu anataka kukupatia possession na kukupatia kitu mpya na baraka kubwa, ni vizuri kujiuliza. Usiombe tu. Usiombe tu. Uliza Mungu, ninajua unaweza kunibariki, lakini how? How are you going to bless me? Mungu akamjibu, na nafikiria this was Abraham hakuwa na expect hivi. Mungu akasema, he said, verse 9, bring me an heifer 3 years old, a female goat 3 years old, a ram 3 years old, a turtle dove and a young pigeon. Hiyo ndio ninaita commanded offering. Demanded offering. Ni Mungu amemuitisha, niletee ng'ombe wa miaka 3, niletee kondoo wa miaka 3, niletee mbuzi wa miaka 3, nipatie njiwa, na hiyo ingine inaitwa na Gikuyu ndirahugi, niletee hizo ndege wawili. Mungu akademand, nipatie. Abraham anauliza Mungu, nitajuaje? And God said, bring me an offering. So hapo ni one of the examples ya kwamba Mungu huwa ana demand offerings. Unataka kitu kubwa?
Uliza Mungu utajitolea nini? And then mnajua kile kilitendeka. Mungu akiitisha sadaka, iwe ni ya maombi, iwe ni ya fasting, iwe ni ya kujitoa kwako katika maisha, Mungu akikwambia umpatie sadaka, ujue hivi ni yeye anataka kuweka agano, si habari yako. Sasa wewe ujiondoe hapo. Ukitoa sadaka utakuta ya kwamba sasa Mungu amefanya kile ambacho aliahidi. Tunajuaje? In the Old Testament, ili waweze kusign agreement, mtu alikuwa anatoa sadaka alafu anatembea katikati ya hizo wanyama kama zimekatwa mara mbili. Soma hiyo scripture hapo chini. Abraham anachukua hawa wanyama anawapasua mara mbili, kipande kimoja pande hii, kile kipande kingine pande hii, wanyama hawa watatu. Lakini ndege hakuwakatakata, akachukua ndege moja akamweka pande hii na ule ndege mwingine. Na ili adhibitishe ni yeye, akafanya Abraham alale, akalala, na Mungu akapitia kwenye ile sadaka peke yake na pot nyungu ambayo ilikuwa inatoa moshi na tochi ambayo ilikuwa inamulika, zilikuwa zinasimamia presence ya Mungu. Abraham akiwa amelala, Mungu akaingilia kwenye ile agano, alafu Abraham akaamka. So when you give an offering ambayo inaitwa demanded or commanded offering, sasa unawachia Mungu afanye agano na wewe. Na akifanya agano na wewe, anasema mimi ni mwaminifu, ahadi zangu, agano zangu hazivunjiki milele. Sisi tunavunjaga wakati mwingine agano za Mungu na covenant, tuna sign tunasema tutafanya, lakini Bwana akiweka agano na wewe atahakikisha ya kwamba ametimiza. Akisema uombe siku tatu, siku tatu, omba umalizie hizo siku. Akisema ulale mausiku tatu bila kulala kwa kitanda, ulale tu hapo kwa meza umepiga magoti. Maana wakati mwingine Mungu anaongea na njia fani. Tafadhali fanya hivyo. Akisema ulete kitu fulani, fanya. Na ufanye kwa ukamilifu, because it is very specific kile Mungu ameitisha. Anasema kondoo atakuwa namna hii, ng'ombe atakuwa namna hii, Anasema hata ile mbuzi itakuwa hivi. Very specific offerings. Na Mungu anataka uitoe kwa njia hiyo hiyo. Second instance ni katika Exodus 12. Nataka muangalie Kutoka 12, kuna another demanded offering. Sadaka ingine ambayo Mungu aliitisha. Inasema, now the Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt saying, angalia mstari wa 3. Speak to all the congregation of Israel saying, on the 10th day of this month, every man, nataka unote hizo maneno, every man shall take for himself a lamb according to the house of his father, and a lamb for our household. And if the household is too small for the lamb, let him and his neighbor next to his house take it according to the number of the persons, according to each man's need, you shall make your account for it. And if the household, niko verse 5, your lamb shall be without blemish. Mungu anaitisha tu vizuri. A male of the first year, you may take it from the sheep or from the goats. Alafu anasema utaichukua uiweke, uchukue uiweke siku 14 ili isiharahare, isigojeke. Uiangalie 14 days. Uiweke vizuri, unaishibisha, unaipatia maji. Alafu ndio sasa muweze kuichinja. Hiyo ni very specific. Mnaona hivyo? Very specific. Mungu akidemand kitu anasema ni kitu fulani. Na akisema ni hiyo kitu mpatie, utaona baraka zake. Hallelujah. Na usiguess. Some of you Mungu anawazungumzia vitu, huwa Mungu anawaongelesha vitu, mnanyamaza. Unasema siendi, sifanyi. Unataka deliverance. Unajua hii alikuwa anawaitisha wafanye nini? Awatoe Misri. Unataka deliverance? Unataka Mungu aingilie maisha yako? Unataka ukombozi katika sehemu fulani ya maisha yako? You just sit. Unasema mimi nitaomba tu, Mungu atafanya. Mungu ana demand offering. Deliverance inataka mtu atoe kitu. Na Mungu ana command ni nini? Mnatengeneza family altar, mnasema pastor kuja utuombee tu. Tunajua Mungu atatubariki tu. Bure. Ana demand ili awakomboe, ana demand sadaka. Na hawa watu mjue ni masikini. Si wako katika nchi ya utumwa, ni maslave hii watu. Lakini Mungu anasema kondoo lazima mlete ni wakomboe. Hakuna mtu Mungu atacommand amletee sadaka akose kumbariki. Kuna vitu nyingi ambazo zinasumbuana na maisha yetu. Lakini ili deliverance ikuje, Mungu anacommand anasema mnataka niwatoe Misri? Walipotoka huko Misri, si mnajua Mungu aliwatoa the same night. Soma hiyo chapter utaona, anasema the same night Mungu alikuja kuwakomboa. Na tena akasema hata kama hauna, Na kila mtu lazima atoe, hata kama watatoa na jirani, ili ni deliver maisha yao. Every deliverance comes with a sacrifice. Tunajua kile Abel alitoa katika Bible, eh? Genesis chapter 4. Si unajua alitoa first fruits, eh? Ya kwanza ya wanyama, alafu akatoa wale wanono. Hakutoa tu first fruits. Hakusema tu hizi ni mbuzi tu nimeleta. Aliangalia wale wa kwanza, alafu katikati ya wale wa kwanza akaleta wale wanono. Wale wamenona akatoa na mafuta yake. Mungu akasema nimekubali hiyo sadaka. Mungu hataki sadaka tu, anataka sadaka iliyokaguliwa vizuri. Kutolewa na Mungu kwenye shida na matatizo na ukombozi utokee, lazima Mungu aangalie sadaka yako. Tunajua kile Nuhu alitoa. Nuhu alitoa nini? Alipotoka kwenye, mimi naamini kuna wanyama wengine hatuwajui majina, maana wale wanyama walikuwa na Nuhu, si walikuwa wawili wawili? Alipotoka tu kwa the ark, alitoa wanyama sadaka. Wengine labda walikwisha, na kama hawakukwisha, labda walizaana wakiwa huko ndani ya the ark, lakini inaonekana kuna wanyama walikwisha. Very precious gift, kitu ambacho ni cha dhamana, akamtolea Bwana. Tunajua Abraham ametoa nini hapo, si mumeona ametoa nini? Na tumeona kile Waisraeli walitoa. Kwa hivyo Mungu anaangalia specific offerings. Tunapoongea habari ya sadaka, si mchezo wa kanisa, sio habari za wahubiri. Amen. Ni wewe na destiny yako. It is up to you. Ni wewe tu na destiny yako, sio habari ya hata muangalie the Old Testament, eh? Nani walikuwa wanaletewa sadaka? Si ni makuhani, the Levites. Na mmoja wao kwanza alikuwa mbaya sana, alikuwa anaitwa Eli. Amenona, watoto wake ni wote ni wachafu, lakini watu wanaendelea kumletea vitu tondũ wale watho. As long as wao wanabarikiwa, hawakuwa na shida na nani? Na Eli. Wewe usiangalie mhubiri. Nataka kuongea hivyo kwa sababu najua shida nyingi ya watu wanaangalia pastor. Wakiangalia pastor, alafu wanaangalia sadaka yao. Wana connect sadaka na mtu. Ondoa macho yako kwa watu. Sadaka ni wewe na nani? Na Mungu wako. Mungu anaangalia attitude. Na ndio naona watu wengine huwa wanakasirika watu wengine wakibarikiwa, maana yeye attitude yake si nzuri. Acha niwaoneshe kile sadaka zinafanya ili uamini ya kwamba sadaka ni powerful. Amen. Malaki chapter 3, Malaki 3. Na hii imeandikwa kwa njia nzuri sana, inaanza na utakaso. Hii Malaki chapter 3 najua tunasomaga tu mstari wa 10 na tunasahau na hii ingine. Hebu angalia kuanzia mstari wa kwanza. Uangalie hii Malaki, hii ni ya utakaso. Verse 3. He will sit as a refiner and a purifier of silver. He will purify the sons of Levi and purge them as gold and silver, that they may offer to the Lord an offering in righteousness. Angalia mstari wa 4. Then the offering of Judah and Jerusalem will be pleasant to the Lord, as in the days of old, as in former years. Number 1, kitu ningependa ukamate hapo ili niende mstari wa 5. Sadaka na attitude zinapelekana. Kama unatoa sadaka na roho baya, zinafika tu hapa kwa madhabahu, haziguzi Mungu. Lazima ulete sadaka na usafi. Righteousness, watu ambao wametakasika, ili aendelee kuwabariki. Haleluya. Aendelee kuwainua. Anataka uzao mtakatifu uinuke. Anataka kanisa lake liwe na nguvu. Anasema nitawatakasa kama vile mtu anavyotakasa dhahabu. Alafu wataleta sadaka katika hali ya haki. Alafu hizo sadaka, Mungu anasema zitanifurahisha kama miaka ya zamani. Haya, angalia zitafanya nini? And I will come near to you for judgment. I will be a swift witness against sorcerers. Number 1, sadaka zako zikifurahisha Mungu, hakuna mchawi, muganga, muraguzi anaweza kukaribia wewe. Utolee Bwana sadaka alafu akuachilie kwa uchawi. Umtolee sadaka alafu urogwe. Haiwezekani. Anasema nitahukumu mkitoa sadaka kwa utakatifu na mulete kwenye madhabahu, nitahukumu wachawi wote. Mtu yoyote anajaribu kukuendea vibaya ashindwe katika jina la Yesu. Lakini wakati sadaka zako zimefurahisha nani? Mungu. Sema nitawa judge, I will judge the sorcerers. Hata ukiwa kwa soko uone watu wanakuendea, wewe nyamaza tu. Kimbia kanisani na sadaka. Unaweza kujitetea kila wakati na sadaka mbele za Bwana. Hata kama kutakuwa usiku, hata kama unaona ni kana kwamba hakuna kitu kinafaulu, kuwa upande mmoja wa Mungu na utoe sadaka, upande huo utakutetea katika jina la Yesu. Tafuta msaada mahali pengine. Sasa wachawi wote wanahukumiwa. Amen.
Hebu niwaambie hivi, hakuna kanisa hata kama iko na watu 10 ama 15 ati pastor hana anointing. Mimi sitaki kuamini ya kwamba pastors hawana anointing. Hata kama ako na 20 people, ako na mafuta ya Mungu. Mnajua hivyo? Shida ni vile una deal na hiyo altar. Sema sasa uacha tuende Nairobi ndio kuna mafuta. Utarudi hapo ukiwa mgoroki, mwenda wa simu kiasi. Mimi najua kile kinafanyika na watu because they think there is no anointing kwa kanisa yao. Na ni sadaka hataki kutoa. Wengine wanauziwa vitu, vifagio, mafuta, vitu fane fane kwa sababu hawana ile imani ya kuelewa ya kwamba kile kinawatetea si mtu, si mtu ule unafuata ni madhabahu na connection yako na Mungu. Ati ukileta shilingi 100,000 hapa unasema madhabahu hii ifanye nini? Initetee. Na itakutetea katika jina la Yesu. So wachawi wamehukumiwa. Watu wa pili ni nani? Adulterers. Kama unaogopa mzee ataenda mpango wa kando, ama mama ama watoto wako watakuwa na mambo ya ngono kabla wakuwe wakubwa. Hii ndio scripture. Anafanyiwa deliverance na nini? Na sadaka. Si mnajua kwa Bible kuna mtu alifuga watu? Wakati Abimeleki mfalme alichukua mke wa Abraham, si alifugwa? Na wazee wote wa hiyo nchi wakawa wadada. Wanajaribu kitu wanashindwa. Literally. Kwa sababu ya nguvu ya madhabahu ya Abraham. Alikuwa ni altar builders. Ukitaka kumaliza uchawi nyumbani na fornication, sadaka zako zinaweza kufanya hivyo. Ate muthe agakwiraga nie maundu macio ndatiganire namo. Ni mwamenya riu ndageria ũguo andũ angĩ makwanjia kuona tarĩ uchawi. Na manya wachawi moire maundu ma kanitha, wachawi walichukua mambo ya kanisa wanazifanyia huko. Ni mtu nginya nĩo metagia mũndũ ngũkũ. Wanakuitisha kuku mweusi na usilete akiwa na manyoya meupe. Specific. Na hivyo ndivyo tunaona kwa Bible. Anasema sadaka hiyo commanded lazima iwe specific. Sasa ukiona kuna mtu kuna usherati kwa family, unaiendea kwa altar na nini na sadaka. Unasema nimefunga pepo hizo. My husband, my wife hata toka, mimi sitakufa na ukimwi. I will not die of AIDS. I am blessed. Sadaka yangu inanitetea. Na usimuulize, na usimpigie kelele, na usimwambie nasikia unanuka marashi. Madhabahu iko na nguvu. Haya, hii nayo ya pili ni wale watu wanaongea vibaya. Hii inasema perjurers, lakini ya ki ESV inasema watu ambao wako na false accusations. Right? Watu ambao wanaongea maneno kinyume na wewe. Uko na kesi kotini. Okay? Kuna watu wamefanya kama mkutano wakutukane, kuna watu wanakunena mabaya kwa gishagi, kuja na sadaka. Atanyamaza wote. Mtu akiwa na kesi kwa koti anastahili akimbie mbele za Bwana na offering. Lakini mnataka maombi tu, niwekelee mkono. Tafuta tu sadaka, usitafute tu mahitaji ya kuombewa. Sema ni sadaka yangu hii nimeleta. Ninajua hii kuna watu wananinena vibaya, kuna kesi niko nayo kotini, kuna watu wanani accuse kwa ubaya. Sadaka yangu sasa nimeiweka mbele ya madhabahu, wacha initetee. The other one is against those who exploit wage earners. Hii ni mtu ambaye kuna mtu umekopesha hakulipi, umeajiriwa mshahara na haupewi mshahara, unaambiwa gojea gojea, unakatwa badala ya kuongezewa, unakuja na sadaka. Ukiona unafinyiliwa na mwajiri wako ama vitu hazikuji na you are employed, usishinde ukihapo ukipiga kelele. Tafuta offering. Useme hii offering na Mungu wa mbinguni sasa waongee. Haleluya. Kuna mtu ulikopesha vitu na hajakulipa anakataaga. Kuna watu una lend kwao wakulipe na ni biashara unafanya, usiongee sana na usiwaambie kile unafanya. Tujifundishe scriptures. Alafu hiyo ingine, and widows and orphans, against those who turn away an alien because they do not fear me. Hawa ni watu wale wote wanafinyiliwa, wajane, watu ambao hawana baba. Ukiona mahali popote unafinyiliwa, okay? Mahali popote kuna oppression, usiende kwa watu wakutetee, enda kwa Mungu. Haleluya. Na uende kwa Mungu kwa njia ya dhabihu. Naomba tubarikiwe. If you don't believe in offerings, sasa wewe ukae tu duniani na hautapanuliwa. Lakini kama unaamini masadaka, hata hii ya Yesu si ni kuamini, tumeamini ati alitolewa awe sadaka moja na ya kutosha, ili tukimwamini tunapokea uzima wa milele. Na yeye kwa sababu ya kujitoa sadaka akapewa jina lililo juu ya majina zote. This is offerings, offerings everywhere, masadaka. Hallelujah.
Hata kanisa la kwanza, nataka niwashangaze, Acts chapter 4 verse 31. Nataka niwashangaze tu muone. And when they had prayed, hii ni kanisa la kwanza ndio limeanza. Wakati waliomba, the place where they were, maombi tunaipenda sana, assembled together was shaken, and they were all filled with the Holy Spirit, and they spoke the word of God with boldness. Umeona hiyo mstari? Si ni powerful? Waliongea na lugha, wakazungumza neno la Bwana. What followed? Mstari wa 32 inasema, now the multitude of those who believed were of one heart and one soul, neither did anyone say that any of the things he possessed was his own, but they had all things in common, and with great power. Aya, verse 34. Nor was there among them who lacked, for all who were possessors of lands or houses sold them and brought the proceeds to the apostles' feet. Walipoomba wakajazwa Roho, vitu mbili zilifanyika: walihubiri na walijitolea sadaka. Walitoa vitu. Hiyo ni sign ya kwamba Mungu ako karibu na watu. Vile tunavyohubiri na kufanya mambo na kuomba, alafu kutoa sadaka zetu. Kuna mchawi anakusumbua, dina yeye na sadaka. Kuna mtu ako na deni yako, dina yeye na sadaka. Kuna mtu anakunena mabaya, dina yeye na offerings. Hata ukiona mtu amemwaga uchawi hapo kwa barabara, kwa nyumba yako, kwa kioski yako, ifungue tu kismile after giving an offering, na unaikanyanga tu na miguu hivi. Msema mimi ni mtu wa masadaka. Lakini wengine hata wakiona kiora kajagari anaogopa. Mtu wa sadaka haogopi, anajua they are powerless, maana Mungu ni mkubwa kuliko hizo vitu. Don't fear anybody. Mtu wa madhabahu, mtu wa sadaka, unaendelea kujitoa zaidi, you will see the greatness of God. Kama unataka tutoto twako tuwe virgins, unatutolea sadaka, sema kwangu hakuna usherati. Hapa hakuna usherati itafanywa kwa hii nyumba katika jina la Yesu Kristo. My children wote wataolewa vizuri. Hallelujah. My husband hawezi kwenda katika mpango wa kando. My wife hawezi kwenda. Hallelujah. Hakuna rape kwa hii nyumba. Unaongea hivyo kwa sababu sadaka huwa zinatetea watu. Acha niwaoneshe hatari ya kucheza na sadaka. Kuna watu watatu, maybe I'll give you three examples. Watu watatu kwa haraka tu, na sitasoma hizi scriptures. Mtu wa kwanza ni Akan ambaye alicheza na offering. Jericho, Joshua 7 verse 1 ilikuwa imefungwa. Na ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli wasiingie na watu wasiweze kutoka. Lakini wameingia the promised land. Mungu akasema, okay, nitawapatia Jericho. Strategy ni hii, zungukeni mara 6 na siku ya 7 mzunguke mara 7, nitawapatia. Lakini kusiwe na mtu ataguza kitu. Nataka hiyo city iwe sadaka yangu. Because it is the first city for you to conquer, I want it to be a first fruit. Lakini mkitishwa sadaka yenu ya mshahara wa kwanza, mnafikiria ni pastor ana shida na pesa, ni kanisa iko na shida na pesa. Akan akachukua nguo, akachukua dhahabu, akaficha, akacheza na sadaka. Ni kitu gani kilitokea kwake? Aliuawa pamoja na nyumba yake. Sio wizi ulimuua, ni sadaka. Sadaka inaweza kuua watu wengine. Kuuliwa sio kumaanisha ya kwamba ukufe physically, lakini vitu zako zikwishe. Hao walikufa physically, maana ilikuwa ni sheria yake. Don't joke with offerings. Usicheze na sadaka. Mungu akisema sadaka ni yake, hata fungu la 10, hata kama hatuwa force kutoa fungu la 10 hapa kanisani, mimi najuaga ni hatari. Na ni vizuri tuambie tu kweli katika jina la Yesu. Tukiongea hii habari ya fungu za 10 na masadaka, watu wanaona pastor you are going too much. Lakini si ni Mungu amezungumza. Ukificha Mungu anapigana na wewe. So Jericho wakashinda, lakini Akan akauawa pamoja na jamii yake. Mtu wa pili, Acts chapter 5 ni Anania na Safira. Sitasoma hiyo, hiyo mnaijua ni story kabisa ya sadaka. Shamba ni ya nani? Ni Anania na Safira, ni shamba yao. Wamekope mtu mwingine na hapo juu anaitwa Joseph. Joseph ameuza shamba akaleta pesa zote. Anania na Safira wakakope, wakaleta, wakaficha zingine, ni kucheza na sadaka. Wakaficha. That day both of them died. Space ya 3 hours, familia, baba na mama wameondoka duniani. Ni kucheza na sadaka. Jambo lingine ningependa muone ni John 12. Hiyo usome mwenyewe, ni Judas. Dhambi ya Judas, alikuwa treasurer Katika ministry ya Yesu, na watu wanajitolea sana. Hata kuna wakati alipiga kelele akasema, mafuta ya bei hivi mbona inamwagwa chini? Lakini moyo wake alikuwa anasema iuzwe ipatiwe nini? Maskini. Lakini Yesu akamwambia, maskini mko nao kila wakati, lakini mimi wacha nipakwe hii mafuta niende nisulubishwe. Alikula sadaka, na yeye Bible inasema alijinyonga mwenyewe kifo, akaanguka chini baada ya kujinyonga, akapasuka tumbo. Nafikiria hiyo tumbo ndio ilikuwa inakula hiyo nini sadaka, ikapasuka mara ikatoka na uchafu wote wa tumbo ikaonekana hapo. May God help us. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Na area hii ni area sensitive ya kujitoa. Nawafundisha hii kwa sababu ningependa tuwe watu ambao wameenda level ingine kibaraka za Bwana. Kwa sababu ya kujitolea sadaka zetu na fungu zetu za kumi, Bible inasema Malachi 3, Bible inasema even from the days of your fathers you are gone astray from mine ordinances and have not kept them. Return unto me and I will return unto you, says the Lord. But you said, where shall we return? Wanajibizana na Mungu. Mungu anawaambia mumeanguka. Wao anasema tumeangukia wapi? Ni wapi ambapo hatufanyi mapenzi yako? Alafu Mungu anawachallenge. Anawaambia, will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say where? Wanajibu. Mungu anasema mumeniibia. Wanajibu. Wanasema wapi tumekuibia? Mungu anawaambia, anawapatia answer. In tithes and in offerings. Amen. Kwa hivyo kuna kusikiliza Mungu pia katika matoleo. Unaweza kusema mimi sijafanya usherati, lakini hujatoa sadaka, haujatoa fungu la kumi. Tusikilize Mungu hata katika yale mambo mnafikiria ni ya uzoefu, ni ya kuzoea. Sema nirudieni na mimi nitawarudia. Ujicheki katika sehemu zote za maisha yako. Sasa anasema mumeniibia. Mwanadamu hawezi kumuimbia Bwana. Alafu Mungu anawachilia sema basi mko na laana, you are cursed with a curse, kwa sababu mmeniibia the whole of this nation. Ukirudi kwa Bwana katika laini za matoleo utavuna. Hiyo pia ni kutembea ndani ya Roho. Watu wengi hawafikiria kwamba kutembea katika kujitolea sadaka na fungu za kumi kamili ya kwamba ati ni Roho, wanafikiria ni mambo ya mwili, lakini iko hapo, iko hapo, imeandikwa vizuri, return unto me na mimi nitawarudia. Kwa hivyo ukijiandaa kutoa sadaka na fungu za kumi, moyo wako ufungue, namwambia Bwana, I want to be complete in all areas. Watu wengine wako wazuri katika kuomba intercessory, lakini hapokuja habari ya sadaka anafikiria hapo Roho hayuko. Roho anatuongoza katika sehemu zote za maisha yetu. Utiifu, uaminifu, mambo yoyote ambayo tunafanya in life. Singependa Mungu atete na sisi. Sikiliza Roho Mtakatifu. Hata wakati wa kutoa sadaka unasikiza Holy Spirit. Fungu la kumi unamuuliza. Kuna haja ya kuuliza mchungaji, uliza Mungu. Kuna watu wanataka kutuuliza maswali kuhusu giving na you have the answer. We toa kulingana vile Roho wa Mungu anakusaidia. Haleluya. Fungu la kumi ujue kulihesabu. Toa, toa kwa mitandao, toa kwa simu, toa kwa bank, peleka slipi yako huko. Jitolee kwa njia yoyote, maana wewe ni mtu ambaye unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa mfano, Roho Mtakatifu akiwa hapa kanisani, kwa sababu ako hapa, atuambie tujitolee. Mnaona tutajitolea na njia gani? Tutajitolea everything. Tutaanguka wengine chini, utasahau kama uko na suti, utasahau kama wewe uliosha hiyo nguo ukaipiga pasi. Roho Mtakatifu tukijiachilia kwake atafanya mambo ya ajabu. Na ninawaombea katika jina la Yesu ya kwamba kila mmoja wetu tutakubali kuongozwa na Roho na sio mwili katika sehemu zote za maisha yetu. Inua tu mkono wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninawachilia neema juu ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Na ninaomba ya kwamba Bwana mkono wako uwe juu yetu. Nyakati hizi ni zetu, tunapimwa kutembea na Roho badala ya kutembea na mwili. Tusaidie tufanye mapenzi yako katika jina la Yesu. Na tunainua sadaka zetu, fungu zetu za kumi na sadaka zingine mbele zako. Tunapozitoa, wacha Bwana tuwe tunatoa kulingana na vile wewe unataka. Tusiwe watu ambao ni mean, tusiwe watu ambao hawaelewi kile unafanya katika dunia hii, lakini tufanye mapenzi yako. Ninabariki watu wako na kutangaza amani na ushindi katika maisha ya kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.